Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Superintendent Georgina Richard Matagi. Nilikuwa OCD wilaya ya Morogoro, sasa hivi nimehamia mkoa wa Manyara, kitengo cha usalama barabarani mkoa. Tarehe 26 mwezi wa pili 2022 nilialikwa kuwa mgeni rasmi mahali hapa kwenye madrasa. Watoto walikuwa wanamaliza mafunzo. Katika changamoto ambazo walizitoa, walisema kwamba wana darasa moja, watoto ni wengi zaidi ya 200 na kina mama, lakini pia hawana choo kwa sababu choo tundu ni moja. Lakini katika kiwanja hiki Mama Salma ambaye ni marehemu alitoa wakfu, akasema akifa wajengwe msikiti au madrasa kwa ajili ya kueneza dini na kuwafundisha wanajamii wa eneo hili. Kwa hiyo niliguswa nilipoona jengo la zamani kama mtakavyoliona la udongo, baada ya mama kuwa ametoa wakfu kiwanja hiki kijengwe mambo ya dini, aidha msikiti au madrasa. Sasa nilivyoona kwamba hata nikisema nifanye harambee itakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo nikaona nichukue jukumu la kusema kwamba hili eneo ambalo pia mzee Mtalika ambaye yupo hai, ambaye alikuwa na mama walikuwa wametoa hili eneo, kwamba sasa walianzia maisha hapa pamoja na watoto wao, kwa hiyo wametoka kutoa msikiti. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna haja ya mimi kujitahidi kufanya nitakachoweza, sio peke yangu, sio kwa nguvu zangu, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mimi kama askari wa jeshi la polisi, afisa, nimeona kwamba kucombat crime, yani kumtengeneza mtoto au mwananchi Mtanzania, tuanzie huku chini kwa mtoto ambaye ni mdogo, kwamba tunapo combat crime kutoka watoto wadogo kwenda juu kutengeneza watoto wawe na maadili mazuri, tuanzie chini. Lakini tuna sehemu mbili, kuna elimu ya kawaida na elimu ya dini. Nikaona kwenye elimu ya dini pia watu wa dini, mashehe na mapadri na maaskofu, kwa maana watu wote wa dini ni watu wazuri sana au watu muhimu sana ambao wanasaidia watoto kuja katika maadili mazuri. Nikaguswa na nikushukuru shehe ulipokuja kunialika ofisini kwa nije nihudhurishe watoto, nikaona nitatumia nafasi hiyo kuja kuwajenga watoto hawa uwezo wawe na maadili bora ya jamii ya Muungano wa Tanzania, kwamba wasifanye makosa ya kiuhalifu, wawe watoto wema. Lakini nilipokuta changamoto zao kwamba hawana darasa, darasa lilopo ni chakavu, nikasema nitamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili tuweze kutengeneza darasa lililopo la mwaka 96, lakini pia tujenge kile kibanda ambacho mzee Mtalika na Mama Salma walianzia maisha kabla hawajapata nyie, kwamba tukibomoa cha udongo kitaonyeshwa pale ili tujenge darasa zuri. Kwa sababu tulishirikiana pamoja, sio peke yangu kwa nguvu zangu. Mimi nilimwomba Mungu na nyinyi mkanisaidia, tukaweza kufanikiwa tukapata vitu. Kwa hiyo leo nimekuja kwanza kuwaaga, nimepata uhamisho kutoka Morogoro na kwenda mkoa wa Manyara, lakini nikaona kwamba ahadi niliyoitoa nisiache, kwamba sitakuwa na amani kama sitatekeleza. Hawa watoto wanatakiwa kuwa kwenye maadili mazuri, na niliwafundisha siku ile kuhusu ukatili wa kijinsia, kuhusu makosa ya jinai, lakini yote yanaanzia hapa, na nikakuahidi kwamba hata kama ninaondoka lakini itabidi itekelezeke. Kuna wakati nitabidi kuwa tunaita askari kuja kuwafundisha watoto hawa masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya uhalifu, ili wawe katika maadili mazuri, tupunguze uhalifu kuanzia chini. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kufanya mchakato wa kupata material kwa ajili ya ujenzi wa hilo darasa pamoja na ukarabati wa hili darasa, lakini pia tutajenga na kile choo. Kwa hiyo kama unavyoona nimekuja kukabidhi matofali ya kutosha, kuna kokoto, kuna mchanga, kuna cement ipo, lakini na fundi tayari tumeshampata ambaye atakuja kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini sambamba na hilo bado nina watu wangu muhimu ambao ni wadau pamoja na mbunge wetu wa mkoa wa Morogoro, kwa maana jimbo la Morogoro mjini, nimemshirikisha, nimemuomba na yeye nitakapofika sehemu nitakwama, nitaenda kumuona tushike mkono.
Asante kwa kutazama OSTV.